Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume asema mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli zake, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Basi hiyo hadithi hiyo sahihi iwe dhaifu, lakini ni mafunzo mazuri, yafaa kushika na kuchukua. Badala ya kwamba wewe uwe mbora kwa ahli zako, basi wewe ndio mkorofi kweli kweli, mpaka wasiokuwa wasomi washangaa, huyu ustadhi gani huyu? Jana kagombana na mkewe hivi, mke katoka kenda msalimia mama yake, kaja kampiga vibao. Kama katoka bila ruhusa yako, mueleweshe. Jua kama ni kweli alienda kwa wazazi wake kusalimia. Ni kweli alienda salimia, hakwenda mahali pengine. Basi mueleweshe, kwa wewe hutaki kutoka kwenda kule bila ruhusa yangu. Kadha kadha kadha. Tena mvizie akiwa hajakasirika. Ishi naye kiasi kwamba asipate shtaka la kupeleka kwao. Maanake mara nyingi sisi wanaume hatupendi mke aende kwao, maanake atakwenda kushtaki yale maovu yako. Wakatalia nini yeye kwenda kwao kama wewe huna matatizo? Mwingine anasema atakwenda kujifundisha tabia mbaya. Zipi? Kama kuna tabia mbaya atakazokwenda kujifundisha huko, basi wewe umeoa mahali ambapo hapafai. Maana umeoa mahali ambapo mke atafundishwa tabia mbaya, maanake ni kwamba wewe sasa hukutumia akili yako, hukutumia elimu yako. Fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, ndio Mtume alivyosema hivyo. Tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke aolewa kwa mambo manne: lijamaliha, kwa uzuri wake, walimaliha, na mali yake, wahasabiha, na hasabu, nasaba au cheo, walidiniha, na kwa dini yake. Wengine hapa wakosea, wasema Mtume kaamrisha tutafute mwanamke mzuri. Si kweli, Mtume hakusema hivyo. Kasema watu hupenda kuoa wake kwa sifa hizi nne, alafu akakupa mwongozo kwamba katika hizi nne ipi sasa? Ndio akwambia fadhfar bidhati dini, achana na hizi zote, tazama mwenye dini. Ukimpata ana dini mzuri wa sura, ahlan wa sahla. Ana dini, ana mali, mshukuru Mungu. Atakuwa kama Bibi Khadija huyo, atakusaidia kwa mali yake. Ana dini na saba nzuri au ana cheo, basi ndio hayo yatakiwayo. Lakini cha kutazama cha kwanza ni dini, shekhe. Sasa wewe umekwenda kuangalia tu kama binti mzuri, kasoma mpaka chuo gani sijui, akipata ajira yule nitafaidi, wenda oa huko. Matokeo yake sasa baada ya muda sasa ndo hayo sasa ya kwanza kuna nini kuwekeana mikambi kwamba marufuku kuwasiliana na ndugu yako yoyote. Tumeambiwa hapa tuunge udugu, wewe ataka ukate udugu, ndugu zako wasije hapa. Nini? Una mazonge yataelezwa, yatasemwa, atapelekwa kule. Ingawaje na wewe mke naye si vizuri tabia za mumeo kuzitoa ukazipeleka huko, sio jambo zuri, ni katika sotakiwa hayo. Mazongezonge yenu atakiwa amalizikie huko chumbani. Wewe shekhe, mkeo ana matatizo yake, sio unayatoa nje, yafiche huko huko ndani, malizeni huko huko ndani. Na wewe mke naye, huyu mume ana maji kasoro chungu mzima, angalia namna ya kuishi naye, sio ya kwenda kutangaza nje. Tafuta njia gani mtaweza kuishi kwa amani. Lakini wewe mume ndio uliambiwa arrijalu qawwamuna ala nisai. Qawamu manake si kwamba wewe vile umkataze kwenda sokoni tuna wapi bila ruhusa yako ndio utakuwa qawamu. La, hiyo ni sehemu katika kumlinda asende vibaya. Ili asende vibaya, basi asitembee ovyo bila ruhusa yako. Asende sokoni kama wewe hujampa ruhusa. Asende kusalimia kwa ndugu zake wala kwa ndugu zako bila ruhusa yako. Hii ni sehemu ndogo ya kutekeleza jukumu lako, lakini sio kwamba ndio msingi mzima. Msingi ni wewe kuhakikisha kwamba huyu anaishi kwa amani, anaishi kwa starehe, anakupenda na anamridhisha Mola wake. Utafanya fanyaje? Mwangalie mkeo ni wa namna gani. Ukishajua huyu ni wa namna hii, basi namna hiyo ndio nenda naye mpaka aweze kuishi na wewe. Maustadhi, angalieni, mnatuangusha.
Na hayo mavazi pia wengine wanaosoma madrasa pia wayavaa. Zile suruali ustadhi sio kama za tua vyaraka wakishanunua zile. Zile zanunuliwa vile vile. Mtu anunua suruali imechanwa huko na mavyaraka yale. Na ni hatari sana. Mwapenda sana haya majinzi, saa nyingine wala si yenu nyinyi watu wa madrasa. Majinzi yale toka ilikuwa mtu aiteremsha kwa khiari yake, lakini mpaka sasa zilivyotengenezwa zenyewe ziko humu chini. Hata ukaipandisha haifiki kiunoni. Uongo kweli? Ndivyo zilivyo zilivyotengenezwa. Na ile ni kulingania kwenye hilo jambo. Walianza kulingania kwa ile misuko, mtu asuka mtoto wa kiume. Na nadhani ile la siku nyingi niliwahi kusikia wimbo wa mzee Maneti akiimba, mtasamee kidogo. Akisema uliona wapi mwanamume akasuka nywele? Au si upo wimbo huo wale wa zamani zamani kidogo? Upo eh? Hii ni ya zamani kidogo. Lakini sasa kipindi kile niko mdogo nikimsikia yule mzee aimba, nilikuwa nashangaa, mwanamume kusuka nywele vipi? Lakini akaja akajitokeza ikawa sasa ndio ujanja kusuka nywele. Upo eh? Kwa hiyo sasa ndugu zangu, hili eneo ndo hivyo kwamba ulinganizi ulianza kwenye kusuka nywele. Toka miaka mingi watu wasuka nywele, lakini huku kwetu ndo yakaja miaka hiyo ya kuanzia 90 kuja huku. Vipuli vile ni jambo lilikuwa lalinganiwa hilo jamani. Na hivyo watu kwenda kujipara nywele, watoto wa kiume wanapaka nywele rangi kwa hapo alipo kishati ya sijui ndo relaxer, sijui ndo kalkiti, sijui kitu gani. Halafu sasa achukua na nadhani ile kalkiti huwa haitiwi na rangi eh? Ni hizo dawa zao nyingine hizo, apaka na rangi kidogo. Unaona hapa ina rangi fulani, hapa ina rangi fulani. Kajichua uso ule umeparama kama kitu gani sijui. Wezo kadhani biringanya. Lakini yote hayo ni kwamba ndio walikuwa watu wapelekwa hivyo. Mwisho sasa ndo kuja kuvaa zile suruali za humu sasa. Pale sasa ndo biashara sasa iko sokoni. Na imefikia sasa kwamba suruali tu mtu hawezi yani yatengenezwa kiasi uwezi kuivaa ikafika kiunoni yabaki humu. Ni kwa ajili ya nini? Ni hiyo biashara ndugu zangu. Tena kule kukabwa pia huku chini huku ni katika huko kuzuia isipande. Hapa katikati yawa haipandi, lakini na huku nako vile ikiwa yakaba yazidi kuvutwa chini. Akuta mtu ndani anajibukta, halafu juu jinzi kailikaza na mkanda kweli kweli. Sasa wale wenzenu walikuwa wana shughuli zao wanafanya. Usisikie sijui kuna 50 Cent, sijui kuna nani, sijui Dr. Dre yule, sijui yule nani, Arakeli sijui. Haya majina mkiasikia mwaona ni watu smart kama nyinyi. Pengine wana hiyo michezo ndio maana wavaa hivyo vitu. Kwa hiyo achaneni navyo ndugu zangu. Nyinyi wa madrasa mwatakiwa muwe mfano kwa wengine, kuanzia mavazi yenu. Mbona mtu akivaa kanzu apendeza? Nyinyi hamuoni kama Sheikh Abdalla anavyopendeza akivaa kanzu na koti lake na mwaruma, na katika siku alizopendeza leo. Hamuoni anavyopendeza? Sasa jinsi la nini? Au leo hajapendeza? Kapendeza leo eh? Sasa kwa hiyo bwana, ndugu zangu, vijana wangu, vijana wenzangu, tuacheni haya mambo. Asante Sheikh. Tuyaacheni, sisi tuweni mfano. Sasa kwa kumalizia, ni nini kinachotufanya hatui mfano?
Ni nini kinachotufanya sisi hatulinganii kwa matendo yetu? Maanake sisi ndio tunatakiwa tulinganie kwa matendo yetu. Kama ambavyo wale watu 9 wameifanya Indonesia yote imekuwa asilimia 99, 98 ni Waislamu. Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilingania kwa tabia zake, na sisi tulabi ilmi atakiwa tulinganie kwa tabia zetu. Kwa nini hatufiki huko? Makosa yako hapa mwanzo. Tunapokwenda kutafuta ilmu, tunakwenda kutafuta ilmu kwa ajili ya nini? Hapa ndio penye shida. Wengi wetu tunatafuta ilmu kwa sababu umemuona Sheikh Kidago katoa mawaidha, kazungumza vitu vigani hivi na vile, kuona mimi nitaenda maarifu nikasome. Mwingine aenda kutafuta ilmu kwa sababu huku nyumbani kakaa aona kazi ni nyingi, mara ende shamba, mara ende kule, katumwa huku, katumwa kule, atakaende naye akasome, amwambia baba nataka nende nikasome, lakini lengo si kwenda kusoma, lengo ni kukimbia kazi za huku nyumbani. Mwingine ataka akatafute ilmu, apenda tu vile kuwa shekhe, kwa sababu tu amuona mudiri anaishi maisha mazuri, hana matatizo haya na yale, au aona kina Sheikh Kidago anakuja huku na magari makubwa makubwa, kuona yeye akasome awe kama vile, naye apate mtambo mkubwa. Amuona Mwalimu Zuheri kenda soma huko ana bonge la jumba, kwa hiyo na yeye sasa enda soma awe kama Mwalimu Zuheri. Haya ndugu zangu Waislamu, ndiyo yanayotufanya sisi hatufikii malengo. Ndio maana unaweza ukamkuta mwalimu wa madrasa lakini ana tabia mbaya kama yeye hakuna mwenye tabia mbaya. Anasomesha dini miaka nenda rudi, lakini afadhali ambaye hajasoma kuliko tabia alizonazo yeye. Mwanzo lau kama tunakwenda kusoma ili tujue dini tuifuate, lau tunakwenda kusoma ili tuupeleke mbele Uislamu, maana hapa kwanza wewe mwenyewe watakiwa utafute ilmu, kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe umjue Mola wako, ujue haki za Mola wako, ujue haki za waja wa Mwenyezi Mungu, ili haki zile uzitekeleze. La kwanza hilo. Pia unakwenda kutafuta ilmu ili uupeleke mbele Uislamu, ili uihudumie jamii, ili uitengeneze jamii kupitia ilmu utakayoipata. Kama unasoma kwa nia hizo, basi lazima utatekeleza kile kilichokupeleka madrasa. Ilmu ukishaipata, ukija huku kwanza wewe mwenyewe utakuwa safi, na kila utakayekutana naye itakuwa fikra yako, huu nitamweka vipi sawa? Kama hayuko sawa nitamrekebisha vipi? Na kama yuko sawa nitazidishaje kumweka sawa zaidi na kumdumisha katika hali aliyokuwa nayo? Tungelikuwa na mawazo hayo kama tungelikuwa tunatafuta ilmu kwa nia inayotakiwa, kwa ikhlasi, na tukayajua malengo ya mtu kusoma, wallahi tungefika mbali sana, tungefika mbali na maisha yangekuwa mazuri sana, kwa sababu ingekuwa mahali akiingia mtu mwenye ilmu, basi watu wote nataka ushauri hapo, Waislamu na sio kwa Waislamu, na mtu anajua kwamba nikienda pale ushauri nitakaoupata itakuwa ndio wa kufanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, nia ambaye hajaanza kusoma, akianza kusoma asome kwa nia hizi, na ambaye tayari yuko madrasa abadilishe malengo yake. Na kama kuna aliyepelekwa madrasa na baba yake kiasi kwamba mwenyewe hana malengo, yupo tu kule, basi ajue kwamba malengo ni hayo. Ni wewe mwenyewe kwanza umjue Mola wako, ujue haki za Mola wako, ujue haki za waja wa Mwenyezi Mungu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanadamu na wasiokuwa wanadamu. Uzijue haki hizo ili uzitekeleze na uishi maisha hayo.
Lakini pia uisaidie jamii unayoishi nayo katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, na kuangalia lile lenye maslahi na wao uweze kuwafikisha kwenye hilo, na lile lenye madhara na wao uweke mbali na hilo. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.